Usiniache, mwambie Baba usiniache, mwambie Baba usiniache. Ongea hayo maneno kama mara saba. Nakakara masaya yekeborosha manderebesika na mayanda yeketetete rimosa kata. Baba usituache Baba, tutumie kwa viwango vya juu. Yeke fungua masikio ya rohoni, ili kila mmoja Bwana apate kuelewa Baba, masikio ya ufahamu yapate kutiwa nuru Baba. Asante kwa ajili ya utukufu wako. Watumishi wako Bwana wananyenyekea Baba, wanahitaji kula mezani pako. Asante Mungu wangu na Baba yangu. Tazama Baba yetu anapokuja kusimama, Roho Mtakatifu usinyamaze, tumie kwa viwango vya juu kama ulivyomtumia Bwana, tumie na zaidi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unaweza yote katika yote, ni katika jina la Yesu. Na kila mmoja aseme amina. Ongeza tena, sema amina. Ongeza, sema amina. Piga kelele, sema haleluya. The name of Jesus. Haleluya. Naomba uchukue kiti chako ukae kwa utulivu, lakini wakati baba anakuja kusimama, hebu kila mmoja asimame na apige makofi na vigelegele na shangwe, mwambie Baba Ramasa ya Ndelebosa. Karibu baba, karibu, karibu, karibu. Ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena, ongeza, usinyamaze, ongeza, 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 ongeza tena makofi na vigelegele. Karibu baba, karibu. Naomba ukae, naomba viti vyote vya mbele vijae. Karibu watumishi mkae. Amen.
Amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wa Mrombo, Bwana asifiwe. Amen. Basi ni vema wewe uliowahi ukakaa siti za mbele. Asante waimbaji, Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. Sasa ili anayechelewa ndo akae nyuma yako. Haleluya. Mungu wetu atukuzwe. Chukua Biblia yako, daftari lako na kalamu. Ni siku yetu ya pili ya semina yetu ambayo Bwana ametupa. Tulianza jana kwa wale waliokuwepo, na tunashukuru mkono wa Mungu uliokuwa pamoja nasi jana, na tunamshukuru Mungu aliye pamoja nasi leo tena. Somo letu ambalo tuko nalo ni juu ya tambua sababu ya mateso ili uweze kupata mlango wa kutokea. Tambua sababu ya mateso ili uweze kutoka au uweze kupata mlango wa kutokea. Ni somo ambalo sio zuri sana, sio somo la kuchangamsha, maana hakuna mtu anayetamani kuteseka, lakini ni kitu ambacho lazima tukutane nacho, na ni vizuri tuelewe kwamba kipo na hakiwezi kukosekana kwa mtu yeyote aliyeko duniani. Bwana asifiwe. Kila mtu ana majira fulani ya kupita katika hali fulani. Kila mtu ana majira ya kupita katika hali fulani ambayo sio nzuri, na Biblia imeweka wazi kabisa kwamba majira hayo yapo, hizo nyakati zipo za kukutana na mambo mazuri na kukutana na mambo yasiyo mazuri, kukutana na mambo ya kukuumiza na kukutana na mambo ya kukufurahisha. Hayo mambo mawili yamepewa kwenda sambamba. Hayo mambo mawili yamepewa kwenda sambamba. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa kwamba yapo, na yakiwepo ujue jinsi ya kufanya.
ili uweze kuvuka kwenda ng'ambo ya pili. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Na nilikwambia mateso yanakuwepo kulingana na sababu ya mateso. Muda wa mateso ni sababu yenyewe. Mateso yanaweza yakawepo kwa muda mrefu na yanaweza yakawepo kwa muda mfupi. Na moja ya kitu kinachoweza kusababisha mateso kuwepo kwa muda mrefu au kwa muda mfupi ni sababu ya mateso kuwepo. Sababu ya mateso kuwepo. Jambo la pili ni ukosefu wa ufahamu. Ni ukosefu wa ufahamu wa kwa nini mateso yapo. Ni ukosefu wa ufahamu wa kwa nini mateso yapo. Na mateso yako ya ndani na yako ya nje. Kama Mungu atatujalia neema katika hizi siku tulizonazo, tutajifunza juu ya mateso ya ndani na mateso ya nje. Mateso ya mtu wa ndani na mateso ya mtu wa nje. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mtu anaweza akawa na mateso yasiyoneneka, lakini ukimwangalia hivi unaweza ukafikiri ajabu. Heri mateso ya nje, maana unaweza ukamhadithia mtu akakuelewa, lakini mateso ya ndani huwezi kumwelezea mtu akakuelewa, kwa sababu anakuona ujambo, lakini kwa kweli huku ndani unaungulia. Huku ndani kuna mambo unapita nayo ambayo huwezi kumwelezea mtu akaelewa unavyopita. Lakini mtu akikuona umevaa vizuri, akikuona uko kwenye gari unaendesha, akikuona umeshuka kwenye nyumba yako ya ghorofa, anaweza akafikiri uko okay sana, lakini saa ingine inawezekana mtu ndani anaugulia, anaugulia ndani, anaugulia. Sasa kwa sababu nje hakuna dalili yoyote inayoonyesha kwamba huyu mtu ana kitu anapita nacho, hata mtu kukusaidia inakuwa ngumu, hata mtu kukuombea inakuwa ngumu. Pito la nje watu wanaliona, kwa hiyo ni rahisi sana kukuombea, lakini pito la ndani hakuna mtu analijua, ni wewe na Mungu wako. Na mara nyingi watu wenye mapito ya ndani kwa muda mrefu, mapito ya ndani hatimaye hupumulia kuwa mapito ya nje. Kuna hali watu wanayo kwa nje, lakini ni sababu ya kupita ndani kwa muda mrefu. Mtu wa ndani alibeba mambo magumu kwa muda mrefu, na mwisho mtu wa nje akaathirika kwa sababu ya madhara yaliyotoka kwa mtu wa ndani. Mungu asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie mateso ya ndani yasiposhughulikiwa mapema huathiri mtu wa nje. Mungu wetu asifiwe. Hata watu wengine wanaoteswa na macho, ukiona mtu amevaa miwani akiwa mdogo, kama ana shambulizi fulani, ana vitu ndani vilipumua na vikapumua, mwisho vikaenda kwenye maeneo ya macho. Bwana asifiwe sana. Sasa hayo tutajifunza wakati tunavyoendelea, lakini wacha leo tuendelee na sababu ya mateso kuwepo. Tunatafuta kwanza sababu. Hakuna mateso yaliyopo ambayo hayana sababu. Na nikwambia sababu zinaweza zikatoka katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni kwa Mungu mwenyewe. Eneo la pili ni kwa mwanadamu. Eneo la tatu ni vita vya kiroho kutoka kwa shetani. Bwana asifiwe. Unapoelewa sababu ya mateso, kuna aina nyingine ya mateso utayafurahia. Japokuwa nafsi kwa namna ilivyoumbwa ikiguswa kidogo, kunajua nafsi iliumbwa wakati Mungu hana plani ya mwanadamu kuteseka. Kwa hiyo nafsi ya mwanadamu haikuumbwa kwa namna ya kukutana na hali yoyote mbaya. Wakati Mungu akimuumba mwanadamu hakuwa na mawazo ya mabaya. Alimuumba mwanadamu kwa namna ambavyo mwanadamu alitakiwa akae kwenye mazingira luxury. Ni kama gari ambayo imetengenezwa ili ipite barabara ya lami, ghafla unaigeuza kuwa ya kupasua miamba na kutengeneza barabara. Hiyo gari Itakuwa ina kipindi kigumu sana, maana haikutengenezwa kwa mazingira hayo. Bwana wetu Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Elewa, hali mbaya iliyopo sasa imetokea baada ya mwanadamu kukosea. Haikuwa plani ya Mungu mwanadamu kuteseka, haikuwepo kabisa. Ila aina ya mateso tunayopita nayo na aina ya magumu na machungu tunayopita nayo yalitokea baada ya anguko la mwanadamu. Ndio maana nafsi ikikutana na mapito huwa inashtuka sana, maana haikuwahi kutengenezwa kwa namna hiyo. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Jana tuliangalia sababu mojawapo ya mateso ni kwa sababu ya haki. Haki inaweza ikakupitisha mahali pembamba. Nilikupa mifano michache ya watu ambao haki yao iligeuka kuwa adhabu yao. Haki yao iligeuka kuwa adhabu yao. Mungu wetu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa wale ambao hawakuwepo, tulisoma kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ya 34 mstari wa 19. Zaburi ya 34 mstari wa 19. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Mateso ya mwenye haki, sio mwenye dhambi, mwenye haki ni, na Biblia imesema ni mengi, sio machache. Haimaanishi ukishakuwa mwenye haki hutapita. Haleluya. Sasa kuna mapito yanayotokana na wewe kuwa mwenye haki, na niliongea jana, kwa sababu ya muda hatutaweza kwenda huko sana, lakini ninachotaka tu ni kuonyesha ni kwamba kuwa mwenye haki haimaanishi kwamba hutapita. Kuwa mzuri sana kwa Mungu haimaanishi kwamba hutakutana na mambo magumu. Haleluya. Sio kila anayepita mahali anapopitia kuna namna amekosea. Anaweza akawa ni mwenye haki kabisa, lakini bado anapita. Haleluya. Kuna vita vya mwenye haki, na vita vya mwenye haki ndivyo vinavyosababisha mateso yake. Leo tutasogea tena hatua nyingine kidogo. Sababu ya pili ni wakati Mungu anapotaka kukutengenezea nafasi. Kuna mateso mengine wewe unayaona ni mateso, kwenye ulimwengu wa roho yanatengeneza nafasi yako. Mungu anapoandaa nafasi, nafasi nyingine tunakwea kwa maumivu. Unaweza ukaenda kwenye nafasi ya heshima kabisa, lakini barabara ya kukupeleka kwenye hiyo nafasi ikawa ngumu sana. Ukimwona mtu yuko kwenye nafasi fulani ya kimungu, kabla ya kuadmire hiyo nafasi, tafuta barabara aliyopitia. Sio wote wako kwenye nafasi za kiungu walifika kwa namna ya kawaida. Msalimie jirani yako, mwambie saa Mungu anapotaka kukutengenezea nafasi, mwambie unaweza ukapita pembamba. Kitabu kile cha Zaburi ya 25 mstari wa 17. Kuna aina ya mapito au aina ya vitu unakutana navyo, lakini ni nafasi fulani inatengenezwa.
Sema hivi, katika shida za moyo wangu ulinifanyia nafasi. Sema katika shida.
Katika shida.
Nini Mungu alikuwa anafanya? Alikuwa anamfanyia nafasi. Maana yake sababu ya ile shida kuwepo ni nafasi iliyokuwa inatengenezwa. Na alijua kabisa sababu ya mahali anapopitia ni nafasi ya kiungu iliyo mbele yake. Kabla hujaingia kwenye nafasi yoyote ya kiungu, unaweza ukakutana na vya kukutana navyo kabla ya hiyo nafasi. Na saa nyingine unaweza ukapita katika hali ambayo inaweza ikawa ngumu sana. Huyu ni Daudi. Kama hujawahi kusoma historia ya Daudi, huwezi jua kwa nini Daudi aliandika mstari. Mungu wetu asifiwe. Bwana asifiwe. Mmoja ya mtu ambaye alipita mapito magumu sana kwenye kipindi chake ni Daudi. Alipita kipindi kigumu sana, kigumu mno. Alifika mahali akahama nyumbani akawa anaishi porini kwa sababu ya kiwango cha vita aliyokuwa nayo. Lakini alijua ile vita anayopitia ni nafasi iliyo mbele yake. Na wewe inawezekana mahali unapopita sasa ni nafasi iliyo mbele yako inakupitisha. Na mtu anayejua kwa nini anapita, hata kama anapita kwa ngumu namna gani, ile sababu ya kujua tu kwa nini napita, anaweza ukamkuta ana relax katikati ya mapito, kwa sababu anajua napita hapa kwa sababu hii. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ngoja tumsome Daudi kidogo. Ngoja tumsome Daudi kidogo. Nafasi, unapopewa nafasi fulani, kisha paka mafuta ya nafasi, hata kabla hujaendea nafasi, kuna vitu itakuandama. Bwana asifiwe sana. Daudi alianza kuingia kwenye vita vya nafasi kabla hajakaa kwenye nafasi. Kuna vita ukiwa kwenye nafasi na kuna vita ukiendea nafasi. Kukaa kwenye nafasi ni vita, kuiendea nafasi ni vita. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Salimia jirani yako, mwambie unaweza ukapita kwa sababu ya nafasi unayoiendea. Kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza sura ya 19. Ni ngumu sana vita inapotokea mahala ambapo hukutazamia. Ni ngumu sana vita inayotoka kwa mahali ambapo ulitarajia ndiye akukumbatie kwenye nafasi hii. Vita vya Daudi vilitoka kwa mtu ambaye ndiye alitakiwa amsaidie. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ngoja tusome hiyo sura ya 19. Anasema tena mstari wa 9. Tena ikawa roho mbaya kutoka kwa Bwana ilimjilia Sauli hapo alipoketi ndani ya nyumba yake, ikawa akiwa na mkuki wake mkononi mwake, naye Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake. Sauli akajaribu kumpiga Daudi hata ukutani kwa mkuki wake, ila yeye akaponyoka kutoka mbele ya Sauli. Nao huo mkuki ukapiga ukutani, naye Daudi akakimbia akaondoka usiku.
Kisha Sauli akatuma wajumbe mpaka nyumbani kwa Daudi ili wamvizie na kumuua asubuhi. Naye Mikali mkewe Daudi akamwambia akasema, wewe usipojiponya nafsi yako usiku huu, kesho utauawa. Basi Mikali akamteremsha Daudi dirishani, naye akaenda akakimbia akaondoka. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa ngoja nikuonyeshe kwa nini hiyo vita ngumu namna hiyo inampata. Hiyo sura ya 18, hiyo sura ya 18 mstari wa 6 mpaka wa 9. Anapita vita ya mauti. Wewe kwambie, usipokuta mkono wa Mungu kukusaidia, unaweza ukafa hujafika kwenye kile ulichotaka kufanya. Watu wengi sana wamekufa hawajakaa kwenye nafasi. Bwana asifiwe. Ninaongea na mtu mmoja ninafikiri. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 6, hata ikawa walipokuwa wakienda hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Anayelakiwa ni nani? Sio Daudi, ni Sauli. Aliyekuwa mfalme wakati ule ni Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda, na wale wanawake wakaitishana wakicheza, wakasema, Sauli ameua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli akaghadhibika na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Angalia, kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ufalme? Angalia, ni nafasi. Biblia inasema Sauli akamuonea Daudi wivu tangu siku ile. Daudi sio mfalme, lakini yuko kwenye hatua za kuelekea kwenye nafasi ya ufalme. Hajawa mfalme bado, ila mafuta anayo. Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe. Mafuta ya kwenda kwenye ufalme anayo, lakini bado hajakaa kwenye kiti kama mfalme, lakini yuko barabarani anaelekea kwenye nafasi. Angalia vita vya nafasi, angalia vita. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna kitu Mungu alifanya kupitia Daudi na kikaleta impact kuliko Sauli. Na unajua mdogo anapofanya kitu kikubwa kuliko mkubwa, inahitaji hekima kwa mkubwa kuenda kile kilichotokea. Daudi ameenda, Mungu ameonekana kwenye kazi ambayo alienda kuifanya ya vita kati ya Daudi na Goliath. Mungu akaonyesha mkono wake kupitia Daudi. Sasa aliyoko kwenye nafasi ambaye ni Sauli, alitakiwa afike mahali afurahie sana kile ambacho Mungu amefanya pamoja na Daudi. Wewe kwambie, Daudi hakufanya kwa ajili yake, Daudi alifanya kwa ajili ya taifa lake na kuondoa aibu ya Mungu wake. Sio nikwambie, mtu anapofanya kitu chochote kwa ajili ya utukufu wa Bwana, wote utukuzwa kupitia yeye. Sikuona sababu na hakuna sababu ya mtu anafanya kitu chenye utukufu wa Mungu alafu wale wa upande wa Mungu wamgeuke. Mimi nilifikiri kati ya mtu ambaye angefanya sherehe ya kushangilia ushindi uliopatikana baada ya Daudi kuondoa aibu ya yule Mfilisti aliyekuwa anatukana majeshi ya Mungu na anamtukana na Mungu wa Israeli. Leo ametokea mtu ameenda kuondoa aibu kwenye taifa. Huyu mtu alitakiwa awe kama nuru ya taifa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anapoandika kwenye Zaburi kwamba ile shida aliyopitia ni Kwa ajili ya nafasi, anajua nini anaongea. Haleluya. Kwa hiyo kwambie, hata kama wote tuko kwa Mungu, hatuna mafuta yanayofanana. Na ninaomba appreciate mafuta ya mwingine, thamini mafuta ya mwingine, bariki mafuta ya mwingine, hata kama yamefanya kitu kikubwa kuliko yale ya kwako. Hayo ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Salimia jirani yako, mwambie kimafuta hatuwezi fanana. Mwambie mafuta yangu yakileta impact, mwambie mtukuze Mungu kwa ajili yangu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wewe kwambie ni timu ya Mungu tu ambaye mtu akienda kufunga goli badala ya kushangiliwa anapigwa mweleka. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko hapa ndani. Wewe kwambie kwenye timu za kawaida mchezaji hata akifunga magoli 7 mwenyewe, nakwambia watambeba juu namna hii kwa sababu ya kufunga magoli. Hakuna mtu atakayekasirika kwa sababu mfungaji amekuwa mmoja uwanjani magoli yote 7. Hiyo wao wanachotafuta ni magoli. Ni nani amefunga hawana haja. Wao wanatafuta ni timu yao kushinda. Sasa fikiria mtu analeta ushindi wa timu, badala ya kuinuliwa anatafuta kuuawa. Huo ndio udhaifu wa ufalme tulionao. Na haujaanza leo, huo udhaifu umekuwa tangu awali. Naomba tufurahiane. Ukiona mtu amefanya kitu kizuri, mpongeze, mpe pongezi, maana ni goli limeingia kwenye upande wa adui, tumepata ushindi kupitia huyo mtu, kupitia huyo mtu. Haleluya. Wewe kwambie, hakuna mtu anainuliwa kwa ajili yake. Kila mtu akiinuliwa ni kwa ajili ya watu. Hakuna kitu ambacho Mungu anapitisha kwako kwa ajili yangu. Hakuna kitu Mungu anapitisha kwako kwa ajili yako. Chochote kinachopita kwangu ni kwa ajili ya watu, na kinachopita kwako ni kwa ajili ya watu. Daudi hajakaa kwenye nafasi, lakini angalia vita. Kwa hiyo kwambie, adui anajua unaenda kuwa nani kabla hujawa. Anaweza akaanza vita na wewe mapema sana hata kabla hujaenda. Haleluya. Ulimwengu wa roho unachungulia kesho. Ulimwengu wa roho upigani na leo. Ukiona vita inainuka leo, ni kwa ajili ya ile kesho inayoonekana. Kuna nafasi ambayo adui anaichungulia na ameshajua kwamba unaenda kuwa nani kabla hujawa. Yeye anajua na anaweza akaanza mkakati wa kushindana na wewe leo. Inawezekana una vita kubwa leo, lakini kwa kweli sio leo inatafutwa, ni ile nafasi ya kesho shetani ameiona. Salimia jirani yako, mwambie kuna vita vya nafasi. Kuna vita kabla ya kukaa kwenye nafasi na kuna vita wakati umekaa kwenye nafasi. Na wewe mwambie, ukiona una nafasi isiyo ya vita, hiyo nafasi sio ya Mungu. Nafasi ya kimungu haikosi vita. Shetani ana vita na kila kinachoitwa cha Mungu, hata kama ni kidogo. Ninaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie vita ya kwenda kwenye nafasi ni kubwa. Fungua kitabu cha Zaburi. Mateso mengine ni mahali Mungu anataka kukupeleka. Wakati Mungu ameandaa jambo kubwa mbele yako, unaweza ukapita mahali ambapo sio pa kawaida. Haleluya. Msalimie mwenzako, mwambie inawezekana hiyo mikiki unayopita nayo ni nafasi tu unaiendea. Mtie moyo, mpe moyo shujaa, mwambie uwe na moyo mkuu shujaa. Mwambie baada ya muda utaelewa kwa nini unapita hapo Baada ya muda ataelewa. Anaweza asielewe sahihi. Haleluya. Kitabu cha Zaburi ya 105. Zaburi ya 105. Zaburi ya 105 mstari wa 17 mpaka wa 19. Alimpeleka mtu mbele yao. Yusufu aliuzwa utumwani. Walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma, hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Sema vita vya kwenda kwenye nafasi. Yusufu ana ndoto kubwa ambazo Mungu ameshamsemesha zinazohusu nafasi anayokwenda kuishika katika maisha yake. Na alianza kueleza zile ndoto kwa ndugu zake na akaeleza kwa wazazi wake. Na wazazi wake wakashangaa, wakamwambia, yaani ina maana wewe Yusufu, mimi baba yako na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia? Anaiona nafasi kubwa sana anayokwenda kuishika. Ataenda kuishika kwenye taifa lipi hajui. Mungu hakumwambia. Lakini anaona kuna nafasi kubwa ambayo ataishika na ndugu zake wote watamheshimu baada ya kufika kwenye ile nafasi. Ni nafasi kubwa ambayo mpaka wazazi wake watakuwa chini yake. Yeye alikuwa anahadithia kama ndoto, kumbe sio ndoto, na ni ishara ya nafasi anayokwenda kuishika pale mbele. Angalia wakati wa kuiendea nafasi. Mimi nazungumza juu ya vita ya kuiendea nafasi, sio kukaa kwenye nafasi. Hiyo tutaongea baadaye. Kuiendea nafasi. Hata kama saa hii unatembea na lapa la njano na la buluu, kama una nafasi kubwa kule unakoelekea, vita inaanzia hapa. Vita inaanzia hapa. Wakati Yusufu anaelekea kwenye nafasi, hakuna anayejua Yusufu anaenda kuwa nani, na hakuna anayejua anaenda kuwa nani wapi. Lakini angalia kitu kilichotokea. Ulimwengu wa roho ulireact, na baada ya kureact ulimwengu wa mwili ukatumika kwa ajili ya kutimiza kilichoko kwenye ulimwengu wa roho. Na angalia kitu kilichotokea. Ghafla ndani ya mioyo ya ndugu zake wote wakaamua kumchukia. Unaweza ukapambana na chuki ya watu, kumbe sio wanadamu wanakuchukia. Ni nafasi iko pale mbele. Adui anatengeneza mazingira leo, lakini kumbe ni pale mbele unakoelekea. Wewe waambie, usihangaike na kukosa kibali leo. Unaweza ukakosa kibali leo, lakini utakapokaa kwenye nafasi, wale wale waliokukataa mahali hapa wakati ukielekea kule kwenye nafasi, baada ya muda akasema tunatambua sasa kwamba kwa nini ulikuwa unapita pale, tunatambua saa hii wewe ni nani. Usiogope kukataliwa leo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Uko barabarani, mwambie mwenzako uko barabarani. Na unajua barabarani unatembea saa nyingine peku. Unakwambia umekaa kwenye nafasi unatembea peku tena. Utakuwa unafungiwa viatu na watu. Sasa hiyo kufunga viatu utakiwa kufunga. Sasa hiyo utafungiwa viatu. Hivi naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Ulimwengu wa roho unapoangalia kesho ya mtu, huwa unaanza kupambana na huyo mtu saa hii. Lakini kwa ajili ya ile nafasi ambayo tayari iko kwenye ulimwengu wa roho ya huyo mtu. Hata kama huyo mtu haijui vizuri, hata kama wanadamu wengine hawaijui, lakini kuna vita ya kiroho itainuka. Na unajua vita ikiinuka rohoni, kwa sababu huyo mtu yuko mwilini, hawapiganiani rohoni, uwanja wa kupigania ni hapa duniani. Na saa wakipigana huwa wanatafuta timu. Ninaomba tu usiajiriwe kwenye timu ya shetani kushindana na ndoto ya mtu. Ninaomba huo upande wa Bwana kusapoti ndoto ya mtu. Kwa sababu saa shetani anataka kumpiga mtu vita, hawezi kumpiga vita akiwa rohoni, anampiga vita akitokeza mwilini. Na Akamwangalia akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, huu kikwazo kwangu, ninajua nini ninaenda kufanya pale. Hapo ninapopaelekea ndipo paliponileta duniani. Wewe nikwambie, ile kusudi la wewe kuwa hapa duniani kulifikia ni vita. Wewe kwambie, hakuna mtu amezaliwa kwa mapenzi ya baba na mama. Baba na mama walikukuta tu tayari umezaliwa, hawakujua ni wa kike, hawakujua ni wa kiume. Wewe ni shauri la Bwana, ni kusudi la Bwana, sio kusudi la wazazi wako. Mungu ndiye aliyekuleta na Mungu ndiye anayejua kwa nini amekuleta. Vita yake sio ya kitoto. Haleluya. Yusufu ni mtu ambaye ulimwengu wa wakati ule, hakuna mahali jina la Yusufu lilikuwa lisikiki, hakuna taifa lilikuwa limjui Yusufu, lakini angalia barabara ya kuiendea. Anaenda kwenye nafasi na pingu, anaenda kwenye nafasi amechanwachanwa na minyororo miguu, kila mahali ni madonda. Nafikiri alifika mahali akasema zile ndoto zote nilikuwa naota kumbe ni ndoto za ugali. Unajua, unaweza ukafika mahali ukasema sio Mungu alisema na mimi, zile zilikuwa ndoto za ugali. Maana kama ni Mungu amenena, kwa nini niko hivi? Usiangalie ulivyo leo. Ngoja nikwambie, nafasi yako imefichwa, bado Mungu anayo. Na nataka nikwambie, minyororo haikuondoa nafasi, pingu hazikuondoa nafasi, mateso hayakuondoa nafasi, bado nafasi ilimsubiri. Msalimie jirani yako, mwambie hakuna cha kukuondolea ile nafasi ya kiungu uliyowekewa. Hakuna wa kukuondolea, hakuna. Bwana asifiwe. Mahali pa kwanza shetani atakapoanzia ni watu walio karibu na wewe. Adui za mtu sio wa mbali. Hebu mwangalie huyu jirani yako, mwambie jirani, ninaomba jihadhari sana. Asiwe mlango. Asiwe mlango. Unajua ulifikiri watu ambao wangempongeza Yusufu ni ndugu zake, kwa sababu walikuwa wakapolia miguuni pake. Wao ndio walikuwa wa kwanza kuwa maadui. Alafu unajua alipoenda ili aende akawasalimie wakiwa wanachunga mifugo, akasema yule muota ndoto amekuja, sasa tumuue tuone ndoto zake zitakuwaje. Wao ndio walivamiwa na kuzimu kuhakikisha kwamba Yusufu haingii kwenye nafasi, na wakamtengenezea shimo wakamtupa huko. Ni shimo ambalo hawezi kutoka. Atukuzwe Mungu. Mungu akamtumia Yuda. Yuda akasema no, hii ni damu yetu, kwa nini tumuulie huku? Tunaomba tusimuue, wacha tumuuze tupate huko na hela. Kumbe ni Roho Bwana amemwambia alo, huyu jamaa barabara yake ya kwenda anapotakiwa kwenda ni Waishmaeli wanaopita hapo. Pigeni mnada ili aende kwenye eneo analotakiwa kwenda. Ukuu wa Yusufu haukuwa kwa baba yake, haukuwa kwenye nchi aliyozaliwa, ulikuwa kwenye nchi nyingine. Angefikaje kule? Ilibidi huko pressure ije. Msalimie mwenzako, mwambie kuna pressure zingine unaziona, mwambie zinakusogeza kwenye nafasi. Ilibidi Mungu aruhusu pressure ya kumtoa mahali. Kuna watu wanaweza wasitoke mahali kirahisi, inabidi pressure ije. Pressure kubwa kumbe inamsogeza.
Msalimie jirani yako, mwambie ukaenda kwenye nafasi. Mwambie sio vita ya kitoto. Haleluya. Saa ukienda kwenye nafasi, kila kitu kinaweza kikakukataa. Mpaka wale ambao ulifikiri watakukumbatia wanaweza wakakukataa. Ni saa ambayo mamlaka ya giza huwa inapumua. Saa hiyo hata wakina Petro watakukimbia. Hivi naongea na mtu mmoja. Msalimie jirani yako, mwambie wewe hujajua. Mwambie saa ukienda kwenye nafasi kutimiza kusudi lako duniani, mwambie usimwamini mwanadamu. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, mwambie hata na wewe sikuamini. Bwana asifiwe. Hivi ungeamini wakina Yusufu, Yusufu angesalitiwa na ndugu zake wametoka kwenye kiuno kimoja. Saa kuzimu inapumua, yeyote aweza kuwa chochote. Nimesemaje? Msalimie jirani yako, mwambie saa kuzimu inapumua, yoyote aweza kuwa chochote. Ninaomba tufungue kitabu kile cha Luka. Kuiendea nafasi ya sababu ya kuwako kwako duniani ni vita kubwa. Na moja ya vita ya mtu wa aina hii ni vita ya kukataliwa. Kama hujawahi kukataliwa, huwezi kuelewa vita ya kukataliwa. Ukiona una vita ya kukataliwa, una kitu kisicho cha kawaida. Sio kila anayekataliwa na roho ya kukataliwa. Unaweza ukakemea pepo la kukataliwa na bado ukaona mbona hakuna hata pepo limejitikisa, lakini bado unakataliwa. Inawezekana sio kwamba unakataliwa kwa sababu una roho ya kukataliwa. Ni kwa sababu ya ulichobeba na nafasi unayoiendea. Ulichobeba na nafasi unayoiendea inaweza ikatengeneza mazingira ya wanadamu leo kukataa. Na ndio maana sasa unasafiri, ukikuta kukuunga mkono mshukuru Mungu. Usipokuta kukuunga mkono, endelea kuchapa mwendo. Kule mbele kule ndipo tutakapoelewa. Kule mbele hatutakuelewa leo. Yusufu hatambulikani leo, hatambulikani akiwa nyumbani. Sasa mwenzako mwambie vita vya kwenda kwenye nafasi. Mwambie sio vidogo. Haleluya. Yusufu alipofika kwa Potifa, Mungu akaanza kumuonekania. Ghafla Potifa akamfanya kuwa mkuu wa nyumba yake. Akaanza kuona ndio zile ndoto zangu zinatimia nini. Sasa mwenzako mwambie hujafika bado. Inawezekana sasa uko pazuri, lakini sio kwamba umefika. Kwa Potifa sio penyewe, ni mahali pa mapumziko. Unajua kuna saa Mungu anaweka pause ya mateso. Anaweka pause, sio mateso yameisha, anaweka pause ili upumue kidogo, angalau akili itulie na hewa mpya iingie, alafu safari iendelee. Bwana asifiwe. Alipofika kwa Potifa, ni Mungu aliweka alama ya pause ili angalau akili yake iweze kurudi kawaida. Saa imerudi kawaida sana, anasema oh, mimi ndiye bosi hapa, mimi ndiye nasimamia kila kitu kwa Potifa. Ghafla pressure nyingine ikanyanyuka hapo, kanyanyuka mahala ambapo hakutarajia, ikanyanyuka kwa mama mwenye nyumba. Alijikuta yuko gerezani. Gerezani sio mahali pazuri sana pa kuishi. Hatujui magereza ya wakati ule walikuwa wanalalaje, hatujui walikuwa wanakulaje, lakini alijikuta yuko gerezani. Lakini elewa, ni mtu ambaye Mungu amenena naye mambo makubwa sana. Inawezekana Mungu amenena mambo makubwa na wewe. Ninaomba usiachilie yale Mungu aliyoyanena kwa sababu ya hali unayopitia sasa. Mungu ni mwaminifu aliyenena na wewe. Baada ya muda ndoto zote zitakaa kama vile Mungu alivyoongea.
Hakuna pito linaloondoa ndoto, kila pito linaimarisha ndoto yako. Pito haliondoi ndoto, ila linakuimarisha kwa ajili ya ndoto. Mungu wetu asifiwe. Kitabu cha Luka, tumwangalie tena Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa anaenda kutimiza ndoto kuu alizokuwa nazo, ile sababu ya kuzaliwa kwake duniani. Ukiona wanadamu wamekuacha, relax. Msalimie jirani yako, mwambie ukiona wanadamu leo wanakukimbia, mwambie relax. Kwa kweli inauma, lakini ninaomba relax huko ndani. Kama Yusufu aliachwa, kama Bwana wetu Yesu Kristo aliachwa, elewa na wewe utakaa ukwepa hii barabara. Kila mtu ana wakati wa kukutana na vita vya nafasi, na moja ya vita vya nafasi ni kukataliwa. Utakataliwa kwa muda, baada ya muda utakuwa na ushirika na wale wale waliokukataa na kuzidi. Haleluya. 47, Luka 22:47 mpaka 53. Saa kuzimu inapumua. Vita vya nafasi ni kuzimu huwa inampumulia mtu, na ikipumua inapumua kupitia watu. Kuzimu haipumuagi hewani, inapumulia mahali. Na ni vizuri sana kuelewa saa kuzimu inapumua kwa ajili ya kutaka kudestroy nafasi Mungu aliyokupa pale mbele. Biblia inasema hivi: basi alipokuwa katika kusema, tazama mkutano wa watu, na yule aitwaye Yuda, ambaye ni mmoja wa wathenashara, amewatangulia, akamkaribia Yesu ili ambusu. Yesu akamwambia, Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu? Na wale waliokuwa karibu naye walipoona yaliyotokea, walisema, Bwana, tuwapige kwa upanga? Akamkata sikio la kuume. Yesu akamjibu akasema, muwe radhi na hili. Akamgusa sikio akamponya. Yesu akawaambia wakuu wa makuhani na maakida wa hekalu na wazee waliokuja juu yake, je, mmekuja wenye panga na marungu kama kumkamata mnyang'anyi? Kila siku nilipokuwa pamoja nanyi, kila siku nilikuwa pamoja nanyi hekaluni, hamkunyooshea mikono, lakini hii ndiyo saa yenu ya mamlaka ya giza. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nataka nikuonyeshe vita vya kuelekea kwenye kutimiza kusudi la kuwepo kwako. Ngoja nikwambie, sababu ya Yesu kuja sio ili ahubiri. Sababu ya Yesu kuja sio ili viwete watembee. Sababu ya Yesu kuja ni ili afe, afufuke kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Ndio lilikuwa lengo kuu la Yesu kuja duniani. Wewe kwambie, Yesu angekuja duniani akamaliza kuhubiri na kuombea watu na kumfufua wafu, alafu akapaa mbinguni bila kufa, tusingekuwa na wokovu tulionao. Ili Yesu aweze kutimiza kusudi lake duniani, shabaha yake ya kuja duniani ni ili afe, afufuke, apae. Kifo cha Yesu ndio uwepo wetu sisi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tusinge kuwepo kama Yesu asingekufa. Ukristo ni kifo cha Yesu. Ninaongea na mtu mmoja. Wokovu ni kifo cha Yesu. Tunaenda mbinguni kwa sababu ya kifo cha Yesu. Angalia vita ya kwenda kwenye kifo. Kifo ndio ilikuwa nafasi ya Yesu ya mwisho kwa ajili ya kutimiza kusudi lake duniani. Ndio ilikuwa nafasi yake kuu. Angalia ile nafasi sasa alipotaka kuiendea. Angalia kitu kilichotokea. Mpaka wale wa karibu na yeye, yule ambaye alikuwa karibu naye mpaka anampa kutunza Salimia mwenzangu, mwambie mwanadamu anaweza kuwa chochote wakati wowote. Wewe mwambie kuna mmoja habadiliki, Mungu hawezi kukubadilikia. Nafikiri ndio maana wanafunzi walifika mahali wakasema, Bwana tuambie ni nani atakayekusaliti? Unajua maana hawakuamini kwamba kuna mmoja atakusaliti. Walitafuta ni nani, Bwana tuambie ni nani? Maana hawakuwahi kuwaza kwamba ndani ya timu ya Yesu kuna mtu anaweza akamuinukia Yesu. Lakini vita ilianzia ndani, hatimaye ikaenda nje. Wewe mwambie, ukiona vita ya nje imekupiga ina mtu ndani. Nimesemaje? Hakuna vita ya nje itakuwini mpaka ipate mtu wa ndani. Ili vita ya nje iweze kumwataki Yesu, ilibidi apatikane mtu wa ndani. Ya giza inapumua, sio wanadamu. Wanadamu ni mahali pa kupumulia, ni mlango wa kupumulia, lakini ni mamlaka ya giza imeinuka. Angalia mamlaka ya giza ilipoinuka, iligeuza moyo wa mtu wa karibu sana na Yesu. Hivi naongea mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mamlaka ya giza ikishaanza kupumua, inaweza ikamgeuza yoyote kuwa chochote. Na ndio maana kuna umuhimu tuwaombee wale watu wa karibu na sisi,
Powerful.
kwa sababu huwezi jua saa ile mamlaka ikipumua, itapumua, hiyo nguvu itapita kwa nani? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Baada ya ile nguvu kupumua, angalia kilichotokea. Hakuna aliyebaki na Yesu. Nakwambia vita vya kuingia nafasi, watu wanaweza wakakuacha mpaka wale ambao hukuwatarajia, mpaka yule Petro aliyemwambia nitakufa na wewe. Bwana akamwambia hujajua vita vya nafasi unayoiendea. Kesho kabla jogoo hajawika mara tatu, hajaweka mara mbili, utanikana mara tatu. Akamwambia mimi hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alifika mahali Yesu akabaki peke yake. Saa ukiendea nafasi, unaweza ukajikuta umebaki, unaangalia kulia nani anisaidie, unaangalia kushoto nani anisaidie, unaangalia mbele nani anisaidie, unaweza usione mtu. Ninaomba ukiona hakuna mtu bado songa mbele, bado nenda, Mungu yuko na wewe huko, nenda tu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sema kuna mateso ni vita ya nafasi. Haleluya. Haleluya. Sababu nyingine ni wakati mbingu inapiga kura kwa ajili yako. Wakati mbingu inapiga kura. Unajua kuna saa mbingu inapiga kura kwamba tuna jambo duniani tunataka tumtumie Rachel. Hiyo kura ikishapigwa kuna mateso huwa yanatokea. Ni wakati mbingu inapiga kura kwa ajili yako. Wakati mbingu imekupigia kura, hata kama ni mdogo unanyonya, ukishakuwa na kura ya Mungu, sio kwenda kwenye nafasi ile tu, kura ya Mungu imekuangukia kwamba wewe umechaguliwa na mbingu, huwa kuna vita inaanzia. Salimia jirani yako, mwambie unapochaguliwa na mbingu kuna vita huwa inainuka. Naomba fungua kitabu kile cha Isaya 48. 48.
48. 48. Kuna watu mpaka mimba zao yani zilikuwa zinataka kutoka, ni Mungu alisimama kwa sababu ya ile kura, kwamba ngoja nikwambie, Biblia inasema tulichaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya nini? Ya ulimwengu. Mbingu ilipiga kura kabla wewe baba yako na mama yako hawajazaliwa. Ulishajua kwamba Mungu atapitisha mtu wa aina fulani duniani. Kura yako ilishapigwa. Sisi hatupigii kura mbinguni tukiwa tumezaliwa. Tulipigiwa kura kabla hatujazaliwa. Ninaongea na mtu mwenye kura ya Mungu hapa. Fungua kitabu cha Isaya 48 mstari wa 10, alafu tutaenda kwenye kitabu kile cha Waefeso. Ukishapigiwa kura mbinguni, hata mimba yako yenyewe ni shida. Bwana wetu Yesu asifiwe. Tafuta wale watumishi wote ambao Mungu amewapa neema ya kufanya kitu duniani. Fuatilia maisha yao kuanzia wakiwa watoto. Saa ingine unaweza kukuta walipita kwenye kipindi cha kuumwa karibia kipindi chote cha utoto. Kama mimi ninayesimama mbele yako, historia mama yako alionipa, alijifungua peke yake, tena alijifungulia kwenye mahindi, hakuwa na mtu wa kumsaidia. Adui alihakikisha kwamba anajifungua kwa namna ambavyo akijifungua na kufa. Na nikiwa mtoto nilianza kuumwa. Adui anatafuta namna huyu mtu asiishi, lakini atukuzwe Mungu. Musa huwa anawekwa kwenye kisafina mpaka aishi, mpaka aishi, mpaka aishi. Bwana asifiwe. Katikati ya watoto wako ukiona yule mtoto anavita sana, muombee sana. Yule mtoto unayemuona anawindwa sana, likitoka hili baya linaingia hili, likitoka hili linaingia hili, huyo mzingire kwa maombi. Kila alichobeba ndio vita yake. Unapopigiwa kura mbinguni, kura yako ikishapita kwamba wewe ni fulani na unakuja kufanya kitu fulani duniani, nakwambia wanasubiri tu wakiona mimba yako. Kitu kigumu sana ambacho sisi huwa hatujui. Ulimwengu wa roho unajua mtu amebeba nini akiwa mimba, na vita huwa inaanza hapo. Nafikiri tukifika mbinguni waulize wale watu waliobeba watu wakuu wote. Yesu ilibidi shetani afanye cha kufanya mpaka Yesu mahali pa kuzaliwa ilibidi nyumba zote watu wakatae. Ndiye mtoto pekee jamani, hata kama ni mtoto wa maskini wa aina gani, hakuna mtoto aliyewahi kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe. Ile ni shetani alitaka Yesu afike mahali afe, aingiliwe na mdudu afe. Kumbuka ndio mtoto wa kwanza. Hakuna mama aliyemsaidia Mariamu kujifungua. Hivi ulishawahi kupiga mahesabu? Kaka ndiye mtoto wa kwanza, dada ndiye mtoto wa kwanza, wao ndio wanasaidiana mtoto azaliwe. Adui anajua huyu anayezaliwa ni nani. Salimia mwenzako mwambie, unapochaguliwa mbinguni, vita yako inaweza ikaanza hata kabla hujazaliwa. Haleluya. Vita yako inaweza ikaanza kabla hujazaliwa. Ukishachaguliwa tu, mateso huanza. Kuna watoto wako inawezekana mmoja anapita sana. Huyo mtoto muombee, huwezi jua amebeba nini.
Inawezekana ndio Yusufu wa familia, ndiye mkombozi. Anasema, tazama, nimekusafisha, lakini si kama fedha, nimekuchagua katika tanuru ya mateso. Sema nimekuchagua. Sema nimekuchagua. Sema nimekuchagua. Lakini kwenye nini? Kwenye tanuru ya mateso. Nataka nizungumze juu ya mateso na kuchaguliwa. Nimekuchagua kwenye tanuru ya mateso. Maana yake kama namwambia hivi, kuteseka kwako ni kwa sababu ya chaguo langu kwako. Wewe ni chaguo langu duniani. Na kwa sababu ya kukuchagua ndio hayo mateso unayoyaona. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitabu kile cha Waefeso. Leo ninaenda kuomba na wale watu wenye makusudi makuu ndani yao, na kwa ajili ya hayo makusudi kuna vita inawaandama. Ninaenda kuomba na wale watu wakuu ambao Mungu amewabebesha vitu, na kwa sababu ya kitu walichobeba kuna aina ya vita imeshindwa, haijawaachia. Haleluya. Sema kuna vita ya watu waliochaguliwa. Waefeso sura ile ya kwanza. Sura ya kwanza mstari wa 10 na wa 11. Anasema, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo. Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Alituchagua sawasawa na nini? Na kusudi lake. Alituchagua nini? Sema tangu awali. Awali ipi hiyo? Biblia inasema kwenye mstari wa 4, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Awali maana yake kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kuna watu wamechaguliwa tangu awali, lakini kilichosababisha Mungu awachague ni kusudi walilo nalo. Wewe kwambie, tulikuwepo kabla hatujawepo. Sikiliza kwambie, huwezi chagua kitu ambacho hakipo. Hatuwezi kuchagua mtu ambaye hayuko hapa. Ili tuchague lazima kwanza awepo. Ili tuchaguliwe mbinguni, maana yake tulikuwepo. Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu tulikuwepo, na tukachaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu kwa ajili ya kusudi lake. Sasa hawa watu wanaochaguliwa kwa namna hiyo, saa wanapoingia kwenye tumbo la mama, lile kusudi huwa linawaka ndani yao, lile kusudi huwa linawaka ndani yao, wanakuja na nuru fulani ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo kuzimu huwa inajua kwamba nani ameingia kwenye tumbo la huyu mama. Na wakishindana kwenye tumbo, wakishindwa, huwa wanasubiri azaliwe. Watapigana naye, wanaweza wakaanza naye kwenye utoto, Adui anaelewa nani amebeba nini kabla hata hajatokea duniani. Mungu wetu asifiwe. Ninaomba fungua kitabu cha Yeremia. Hatuchaguliwi kwa makusudi ya Mungu baada ya kuzaliwa. Tulichaguliwa tangu awali. Tangu awali wewe umeshachaguliwa. Na uchaguzi wako kule kwa Mungu unaweza ukakufanya ukapita mahali ambapo hukutarajia. Na wewe kwambie, watu wengi wakuu, moja ya kitu ambacho huwa wanakutana nacho kigumu sana kwenye maisha yao ni kunyimwa namna ya kuweza kupiga hatua kwa ajili ya maisha ya hapa duniani. Ndio maana Mungu anakuja kuwachagua, utakuta ni wanyonge, utakuta ni watu wa chini, utakuta ni wavuvi wa samaki, utakuta ni unajua ni kama adui aliwafunga akawaambia, hapana, kile mlichozaliwa nacho tuna vita nacho. Saa ingine wanaweza wakafungiwa hata maisha. Maisha yao yanakuja kuinuka baada ya kukutana na Bwana na lile kusudi walilolibeba. Ndio Bwana anaanza kuwatengenezea maisha. Lakini wengi Bwana anawakutana kwenye mavumbi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi naongea na mtu mmoja. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu amekuchagua tangu awali. Na kwa kuchaguliwa kwako mwambie kuna vita inakufuatilia. Mwambie leo Bwana akaikomeshe. Leo tutaenda kuomba mpaka na wale watoto wadogo. Inawezekana una mtoto umemwacha nyumbani na unasema huyu ni mtoto, tunaenda kuomba naye. Inawezekana amebeba kitu kikubwa na ndio vita anayopita nayo. Kwenye kila nyumba huwa kuna mtoto mmoja, yeye ndiye star wa familia. Hao watu hawanaga vita ya kawaida. Na saa nyingine wakikosa ulinzi wa Mungu, utawakuta wametupwa kwenye pombe, wametupwa kwenye madawa ya kulevya, wametupwa sijui kwenye nini, wametupwa kwenye ukahaba, lakini ni kuzimu imewatupa kwa sababu ya kile walichobeba. Wewe mwambie, shetani huwa hachezi na bua. Ukiona kitu shetani anakitumia ni cha thamani.
Kweli kabisa.
Hivi utaenda mahali uibe bua? Shetani anaitwa mwizi. Ukiona mtu ameshikiliwa na shetani, huyo mtu sio wa kawaida. Na ndio maana mara nyingi hao watu wakishatolewa mikononi mwa shetani, angalia namna huwa wanaenda. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Yeyote aliyechaguliwa na amebeba kusudi la Mungu hata kufa kabla hajalitimiza, hata kama kuzimu ilikuwa imemkamata, mbingu na ikamchukue mahali alipo kwa jina la Yesu. Yeremia 1 mstari wa 4 na 5. Nachotaka nikuonyeshe, tunachaguliwa tangu awali. Na sababu ya kuchaguliwa ni kwa sababu kuna kusudi ambalo tunatakiwa tulibebe. Wewe sio chaguo la baba na mama, wewe ni chaguo la mbingu. Mbingu imekuchagua, uko duniani. Kuna kitu cha Mungu cha kufanya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na hicho kitu inawezekana kimekuanzishia vita na hujui kwa nini unapita kwenye vita ya aina hiyo. Kuna mtu mmoja nilisoma kitabu chake. Kwa sababu ya kitu cha Mungu alichokuwa amebeba, shetani ilibidi auwe wazazi wake wote. Kilichofuata, ndugu zake wote wakauawa, akabaki peke yake. Alipobaki peke yake, ikajitolea familia kumchukua ili kumlea. Ile familia ilikuwa ni baba na mama na mtoto mmoja. Ile familia ilipata mtoto mmoja tu, wakafa, akabaki tena peke yake.
Kuhubiri, ndipo Mungu alipomwambia kwa nini wazazi wake walikufa, kwa nini ndugu zake walikufa, kwa nini na wale watu waliomsaidia walikufa. Shetani alikuwa anapambana na alichobeba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja dunia hii saa hii hayupo, ameenda kupumzika. Mimba yake ilikaa tumboni kwa mama yake miezi 15. Maana yake iliongezewa miezi 6 zaidi. Shetani anatafuta afya tumboni, lakini Mungu anasema haufi. Na alipozaliwa akiwa mtoto, jiwe lilitokea from nowhere. Lilipiga bati likatoboa bati, likaanguka pale mtoto alipokuwa, lakini Mungu akaliepusha kidogo, likaanguka pembeni kidogo tu. Baada ya kumkosa tumboni miezi 15 ili afe, alipozaliwa bado shetani anamfuatilia akiwa katoto kadogo kananyonya, anataka kumuua na jiwe. Hilo jiwe walilitunza kama ushuhuda, na walitunza mpaka pale jiwe lilipopitia. Sijui Mungu aliwapa hekima gani, ile nyumba haikubomolewa mpaka pale jiwe lilipopitia. Alafu ni jiwe kubwa kiasi ambacho hakuna mwanadamu anaweza akarusha jiwe la aina hiyo. Huyo mtu anaitwa TB Joshua. Kuzimu ilimtafuta imuue akiwa tumboni, ikamkosa. Ikamtafuta wakati akiwa amezaliwa, akiwa mtoto, ikamkosa. Wakamwandalia mazingira akiwa mtumishi, watu wakainuka ili wakuje waje wamshuti madhabahuni. Mungu akamficha. Wewe ukiwa na kusudi una vita, hata kama hujui una vita. Huwezi kuwa na kusudi la Mungu tu ukapita tu kirahisi. Ukiona unapita kirahisi hujabeba chochote. Wewe mwambie, huwezi pita na maburungutu ya hela hapa alafu vibaka wakuache. Lakini pita tu mikono hivi, hakuna kibaka atakufuata. Kibaka hana shida na mtu anayetembea hivi. Kibaka hana shida na mtu aliyebeba kitu. Ukiona vibaka wa kipepo wanakufuata, maana yake kuna kitu umebeba. Hao hawakutafuti wewe, wanatafuta kile ulichobeba. Ninaongea na mtu mmoja. Msalimie mwenzako, mwambie kuna kibaka yote anakufuatilia. Unajua kuna mtu anasema Mungu, hii vita mpaka lini? Hiyo vita haiwezi kuisha. Hiyo vita ni kwa ajili ya ulichobeba. Siku utakapokipoteza vita yako itanyamaza. Lakini siku tu kitu kipo, bado vita itaendelea kwenda. Kitu cha kuomba, omba neema ya Mungu ya kukuinua katikati ya vita. Katikati ya vita unaendelea kustawi. Vita haiwezi nyamaza. Ila isinyamaze hicho ulichobeba. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mzaliwe Yeremia anasema, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mstari wa 11. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, unaona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akamwambia, mstari wa 12, umeona vyema, maana nitaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Yeremia ni mtoto, hajaanza hata safari ya utumishi. Angalia kitu Mungu anachomuonyesha ni aina ya vita iliyoko kwenye kile alichobeba. Anamfuata Yeremia, anamwambia Yeremia, kabla hujazaliwa nalikujua. Yaani hujaingia kwenye tumbo la mama yako nalikujua. Maana yake kuna mahali alikuwa. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Na ndio maana haimpi Mungu shida kukuambia unaenda kubeba mtoto wa aina gani. Wewe nikwambie, watoto wanapoingia kwenye tumbo la mama, anayeruhusu mtoto kuingia ni Mungu. Ndio maana alimwambia mke wa Manoa, unaenda kubeba mimba ya mtoto wa kiume. Anayesababisha watoto wa kike na wa kiume kuingia kwenye tumbo la mama sio baba, sio mama, ni Mungu ndiye huwa anaruhusu. Anamwambia Yeremia, wewe nimekuchagua, Nabii wa mataifa, lakini nalikujua kabla hujaingia kwenye tumbo la mama. Wewe ni nabii wa mataifa kabla hujaingia kwenye tumbo la mama. Sio nabii sawa ukitabiri, ni nabii ukiwa mbegu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wewe kwambie, ukubwa wa mti uko kwenye mbegu ya mti. Ukuu wa mtu ni ile mbegu aliyozaliwa nayo. Nakwambia Mungu alishajua wewe unaenda kwa nani kabla hata hujaingia kwenye tumbo la mama yako. Mungu alishajua. Lakini angalia kitu Mungu anamwambia Yeremia, anamwambia kwa ajili ya hicho ulichobeba, angalia mbele kuna vita kubwa. Akaona ufito wa mlozi. Ufito wa mlozi ni fimbo za kuchapia. Ni kama anamwambia nilichokubebesha kimebeba vita. Mbele huwezi kubeba kitu cha Mungu kilaini kilaini. Kila cha Mungu kikibeba, nyuma kuna vita inakifuatilia. Kuna watu vita yao ni makusudi yao. Mahali wanapopitia ni kile cha Mungu walichobebeshwa. Wanadamu wanaweza wasielewe kwa sababu bado hakijadhihirika, bado kiko kidogo sana, bado kiko. Mtoto anapita kwenye vita tangu akiwa tumboni, au anapita vita akiwa kuanzia miezi. Unaona mtoto ana vita kubwa sana, malango ya kuzimu yanamuwinda. Siku moja mama mmoja akaniambia, naomba niombee huyu mtoto wangu, huyu mtoto wangu huwa anaona vitu, anapiga kelele usiku, wakati nikimwombea, kumbe ni mtu mkuu. Mama hajui kwa nini mtoto anashambuliwa usiku usingizini. Anasema mtoto wa nini? Alali, ni kulia tu, ni kulia tu. Wakati wa kuomba, kumbe sio mtu wa kawaida naomba naye. Namwambia mama, huyu mtoto alichobeba ndio vita yake. Kuzimu inakuja kumvamia usiku, mtoto amelala. Kumbe kuna giant linakuja usiku, linakuja linamfinya mtoto. Hii kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Yeremia hajazaliwa, Mungu anamwambia yeye ni nani. Hakuna kitu Mungu anapanga kwa ajili yako. Mungu alishapanga tangu ukiwa mbegu. Mungu alijua wewe ni nani na unaenda kuwa nani. Ulishachaguliwa. Lakini kuchaguliwa kwako kunaambatana na vita yako. Ninaenda kuomba vita ya wale watu wote ambao sababu yao ya vita ni kile cha Mungu kilicho ndani yao. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu anagundua kwa nini unapita hapo unapopita. Inawezekana ni vita vya nafasi, ni vita vya kuchaguliwa kwako katika ufalme wa Mungu. Wewe hata hujijui umebeba nini, lakini ulimwengu wa roho ulishajua umebeba nini. Simama kwa miguu yako. Kuna watu wamebebesha vitu vikubwa vya Mungu. Ni watu wakuu sana. Ni watu wakuu sana. Kwa sababu bado lile kusudi ndani yao halijadhihirishwa, hatuoni ukuu wao, ila tunaona tu vita yao. Haleluya. Mkono wangu ni kuu sana, Mungu, oh, unaishi, Mungu unaishi, Mungu, wewe Baba, Baba unaishi, Mungu, haleluya. Huo mkono wako, mkono Eneo wa ndani na sababu ya vita hii ni kwa ajili ya kuchaguliwa kwao. Inawezekana ni wadogo sana, inawezekana hawana chochote wanachojua, hata wanadamu hawajui chochote, lakini ulimwengu wa roho walishajua huyu mtu ni nani na amebeba nini. Vita vya kusudi vilivyoko ndani yako. Kuna watu wana vita ya ajabu, lakini vita yao ni kusudi walilobebeshwa, ni kuchaguliwa kwao kwa ajili ya kusudi walilobeba. Na wengine ni barabara ya nafasi inawatafuna, wamewekewa miiba na michongoma kwenye hiyo barabara. Hao wanahitaji kukumbatiwa na Bwana, maana vita huwa inachosha, vita huwa inainamisha moyo. Mungu akawakumbatia watu, Mungu akawainua watu tena, akawamiminia mafuta ili wasichoke mpaka wametimiza lile kusudi walilozaliwa nalo. Inawezekana unaona kukataliwa, usiogope. Inawezekana unaona kupuuza, usiogope. Hiyo ni barabara unapita ya kuelekea kwenye kusudi ulilonalo. Ni barabara ya kwenda kwenye ile nafasi ambayo Mungu amekuwekea. Ninasikia kabisa moyoni mwangu kuna watu wako hapa ndani, vita walionayo ni kile walichobeba, ni lile kusudi, ni kule kuchaguliwa kwao. Baba yangu uchunguzaye mioyo na viuno, unawajua watu wote walioko hapa ndani, unajua na mapito yao na sababu za mapito yao. Leo Baba, ninaomba kwa ajili ya wale wenye vita kwa sababu ya kuchaguliwa na wewe. Naomba kwa ajili ya wale wenye vita kwa sababu ya nafasi wanaoiendea. Inawezekana wakaonekana ni wadogo kwa sasa, lakini wewe unajua mbegu yao uliibebesha nini mpaka sasa, na wamebeba nini mpaka sasa. Baba, ninaomba neema juu ya hawa watu popote walipo hapa ndani, popote walipo hapa ndani. Makapalabosa, makapalabosa. Bwana, watu wanapita, unaelewa.
Bwana Yesu, ile vita ya kuchaguliwa kwangu na mbingu kwa ajili ya kusudi la kimbingu hapa duniani, hiyo vita ninaiinua kwako Bwana. Hiyo vita ya nafasi ninaiinua kwako Bwana. Hiyo vita inayoshindana ili kunichelewesha ninainua kwako Bwana. Ninainua kwako Bwana. Ninainua kwako Bwana. Ninainua kwako Bwana. Malarabasete. Sakabarabosete. Masekata. Shimaresete. Masekasete. Ziko sabanas. Bwana akupigania hiyo vita ya mauti. Ninaona mtu amesukumiwa vita. Hiyo vita ni ya kushindana na uhai wake, lakini kwa sababu ya kile kilichoko mbele yake, na amekuwa akiota ndoto kana kwamba amekufa. Ninaondoa hiyo vita ya mauti juu yako, na iondoa hiyo vita ya mauti juu yako, na iondoa hiyo vita ya mauti juu yako. Uliota umekufa na kuna mtu mwingine akakuotea. Hautakufa mpaka umetimiza kile cha Bwana. Miungu ya kwenu haitakuua, madhabahu za kwenu hazitaweza kushindana na hicho cha Bwana ulichobeba. Sema, Bwana Yesu, nipake mafuta ya kushinda vita vyote vya kusudi nilivyo navyo. Sema, Bwana, nipake mafuta ya kushinda ushindani wote wa kusudi ulilonibebesha. Ee Bwana, mafuta yako yakaniinue juu ya maadui zangu wote, na hakuna atakayeshindana akashinda. Mkono wako utakuwa thabiti kwangu, mkono wako utanitia nguvu.
Ubahala sita. Shakabala sita. Kuna watu wenye kura ya Mungu ni watu wakuu, na adui ameona wanaenda kuwa nani, na kuzimu imeriact juu yao, imewatumia majeshi ya shindani na wao, lakini Bwana atakupa kuwasigina mpaka kwenye kisigino. Wao utawasigina na hawatakushinda. Bwana anakupaka mafuta maalum ya kushinda, mafuta maalum kama yale ya Daudi ambaye alipaka mafuta ili wana wa uovu wasimuonee, na wewe utaonewa. Pokea mafuta ya kutokuonewa. Pokea mafuta ya kutokuonewa. Pokea mafuta ya kutokuonewa. Pokea mafuta ya kutokuonewa. Ndio, hautaonewa, hautaonewa, hautaonewa. Rapapapapapapa. Rapapapapapa. Hautaonewa popote. Una mafuta ya kutokuonewa. Alipakwa Daudi na akapewa kushinda kila alikokwenda, na wewe utashinda na zaidi ya kushinda. Seka papa. Seka papa. Watu wenye vita vya kuchaguliwa huwa kuna mafuta Bwana anaachilia juu yao. Hayo mafuta yaje juu yako, yanaitwa mafuta ya utetezi, mafuta ambayo utashindwa na vita ya aina yoyote. Hawatakushinda. Ninasema hawatakushinda. Hawataliweka chini hilo kusudi lililobeba. Litainuka na kung'aa, litainuka na kung'aa. Ninasema utashine, lazima utashine. Waliotumwa kukuweka chini hawataweza kukuweka. Seka mama mama seta. Baba, una watu wakuu wako mahali hapa, na kuzimu imeona kule unakoelekea, na malango ya kuzimu yamejua wanaenda kufanya nini, na wamewekewa mikakati. Bwana, mbingu ina mikakati mikubwa zaidi kuliko kuzimu. Yale mafuta ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna cha kuwadhuru, na yawe juu yao. Shikababasa. Shikababasa. Maadui zako wakawe kama makapi, wakawe kama matope kwenye miguu yako, ukiwakanyaga na hakuna wa kukuzuia. Shekabaseta. Shekabaseta.
Kila vita iliyokuchorea mstari kwamba hutaenda zaidi ya hapo, hiyo marufuku waliokupiga kwamba hutaenda. Wewe ni mtu umebeba kitu cha ajabu, lakini vita imekwambia huwezi onekana. Hiyo vita ya kufichwa. Masoka pela, masoka parisa, rondisa kata, risa kapakata. Hiyo vita ya kufichwa, haya malango ya kuzimu yaliyokuficha, ninaamuru kuonekana kwako kwenye hicho kiti cha kiume kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Watu wote waliozaliwa na vitu vya kimungu, kuzimu haipendi vidhihirike, huwa hiyo wanafichwa sana. Ninaamuru kuonekana kwako kwa jina la Yesu. Ile nyota yako unaenda kuiamuru pale ilipofukiwa, pale ilipofunikwa, iinuke kama. Baba, kuna watu umewachagua wako mahali na umewafunika na nyota ya ukuu, lakini kuzimu haitaki waonekane. Baba, umetuma semina hili kuwadhihirisha. Ninaomba wadhihirike, ninaomba watambulike, ninaomba wajulikane kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninatamka hakuna wa kuzuiliwa kwa kile ulichomchagua kwacho hapa duniani. Hakuna wa kuzuiliwa. Kora basiti. Naona mtu kupitia kitovu chake anafuatiliwa kwa karibu sana. Shendi ni Masoto. Yes. Njoo. Njoo. Kupitia kitovu chako unafuatiliwa kwa karibu sana. Sijajua waliunganisha wapi kitovu chako. Haya, ninakomboa kitovu chako pale walipokiweka. Nakikomboa kitovu chako pale walipokiweka. Nakikomboa kitovu chako pale walipokiweka. Nakikomboa kitovu chako pale walipokiweka. Ndio, nakomboa kitovu chako pale walipokiweka. Wewe unashinda hicho nini?
Namuua.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Wewe Mathayo, wewe, namuua.
Ninakomboa rasmi kitovu chako.
Namuua. Lazima nimuue. Lazima. Na nimeshapiga muhuri wa kumuua, lazima namuua.
Wewe ni nani unaongea? Wewe ni nani?
Namuua.
Wewe ni nani?
Nani aliyekuzaliwa mkuu kwenye ukoo? Nani? Yameinuka kuleta Mungu mwingine. Nani? Namuua. Na nimeshaweka muhuri. Namuua mwezi wa 9.
Ninamtenga kitovu chake kutoka kwenye madhabahu ya kweli.
Naua. Namuua.
Haya, kupitia kitovu namkomboa. Namkomboa.
We.
Yes, namkomboa.
Namuua.
Namkomboa.
Lazima nimuue.
Namkomboa. Namkomboa. Namkomboa.
Kila nikimtafuta namficha kwenye madhabahu.
Namkomboa.
Wewe.
Namkomboa. Yes, leo namkomboa. Leo namkomboa. Leo namkomboa. Leo namkomboa. Leo namkomboa. Haya, achilia kitovu. Achilia kitovu. Lango la kitovu nalikomboa. Lango la kitovu nalikomboa. Lango la kitovu nalikomboa. Ndio, ndio namtoa kwenye hiyo madhabahu iliyoshikilia kitovu chake tangu utoto.
Kumua sana.
Na kwamba huwezi kumuua, na kwamba funguo za mauti na kuzimu ulishanyang'anywa.
Hakuna.
Wewe ni mwongo na baba wa uongo, toka ndani yake kwa jina la Yesu.
Hata mtumikia Mungu.
Toka kwa jina la Yesu. Toka na usimguse tena. Toka nyumba kwake. Na nina cancel mwezi wa 9, na cancel mwaka huu, na cancel miaka yote mbele yake. Ataishi, alitimiza kusudi la kuwepo kwake duniani. Toka kwa jina la Yesu. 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 Toka. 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 Let's start, toka, toka. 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 Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Lile agano la kitovu mlioingia akiwa na siku mbili. Lile agano la kitovu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, na wewe mauti na kuzimu, toka ndani yake. Toka ndani ya mauti. Toka. Toka kwa jina la Yesu.
Shagonga muhuri.
Toka kwa jina la Yesu.
Nimeshapiga muhuri wa kumuua.
Huo muhuri ninaufuta kwa damu ya Yesu.
Angekuwa mtafuti Mungu ningeshamu.
Nimeufuta kwa damu ya Yesu.
Kuna.
Toka kwa jina la Yesu. Mauti na kuzimu nimewafunga, na nikifunga hakuna wa kufungua. Kwa jina la Yesu aliye hai. Toka. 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 Nimemfungua. You're free in Jesus name. Utakufa mwanangu, utaishi na utatimiza kusudi la kuwepo kwako duniani. Tukuze Bwana maisha yako. Nataka yule mwingine aliyeanguka yule mkusudia kule kwenye mkono. Huyo. Toka kwa jina la Yesu. Haya, adui toka kwenye kitovu chake. Toka, toka, toka. Agano kupitia kitovu pale kilipowekwa na kuzimu ikakufunga kupitia. Toka. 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 Ndio ni saa ya ukombozi wako. Ni saa ya ukombozi wako. Ndio. Funguka. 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 Ndio. Ndio, funguka, funguka, funguka. Funguka. Semila masoto. Sotopila mayita. Siki kapasoto. Risi mandela soto. Shaka sekese. Rima sopilase. Sukuri mainta. Nimekomboa kitovu chako pale walipokiweka tangu utoto, na wakakisemelea maneno na kuzimu ikashika maisha yako. Lile agano kupitia kitovu nimelivunja kwa damu ya Yesu, na maisha yako hayatatawaliwa na kuzimu. You are free. Ala wasote. Sema Bwana Yesu, nipe neema machoni pako kutimiza kusudi la kuwepo kwangu duniani. Kisiwepo cha kusimama kati yangu na kusudi lako. Nipe neema ya kutimiza kwa ukamilifu kile ambacho kwa ajili yake nimezaliwa. Vita inayonizuia nimeiinua kwako, nimeinua kwako. Lakini mara mbili niliona mtu mmoja wakimjadili sana. Joyce njoo. Wakimjadili sana. Nina cancel ule mjadala unaoendelea juu yako. Ndio, nina cancel, nina cancel, nina cancel, nina cancel, nina cancel ule mkakati wanaokuwekea. Njoo na mume wake. Sheta pasoto, sheta kata, riku sikita, rashinda satola. Nina cancel, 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 nina cancel kila Bwana na akavunje pembe za waovu kinyume cha hawa watu kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo pembe za waovu zikavunjika kinyume chao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nanyamazisha ile vita iliyoko gizani kwa siri sana, kwa siri sana nimeinyamazisha, na kila kikao walichokaa wakawajadili nimekinyamazisha. Amen.
Ongeza tena